5% of revenue by 2028.
Kwingineko, Rais William Ruto siku ya Jumatano aliamrisha hazina ya taifa kuchunguza upya notisi iliyochapishwa na tume ya mishahara nchini SRC ikipendekeza kuongezwa kwa mshahara wa maafisa wa serikali. Hali hii ikitokana na ghadhabu za umma kuhusu kuongezwa kwa mishahara ya watumishi wa umma licha ya hali ya taifa ya maandamano ya kupinga ubadhirifu wa fedha za umma na maandamano ya kuipinga serikali. Lakini je, pendekezo hilo liliashiria nini? Grace Ng'ang'a ana mengi zaidi.
Your Excellency, the President.
Hoja kuu ni je, huu ulikuwa wakati mwafaka wa tume ya mishahara SRC kuchapisha notisi ya aina hii ya nyongeza ya mishahara ya watumishi wa umma licha ya vurugu kuzuka kutokana na ubadhirifu wa fedha za umma na wito mkali wa kupunguza mishahara ya wabunge? Na je, siku tatu baadaye serikali haikuwa na habari ya notisi hiyo ikichapishwa? Wabunge wameendelea kupata nyongeza za mshahara kwa asilimia 39 kwa kipindi cha muda wa miaka 7, huku wafanyikazi wengine wakipata ongezeko la asilimia 12 tu chini ya miaka 5. Lakini pendekezo hilo sio geni kwa wabunge, kwani lilipitishwa katika mswada wa fedha wa mwaka 2023 mwaka 2024, ingawa ilikuwa itekelezwe mwaka huu. Chini ya mfumo huo mpya wa mishahara, waziri mwandamizi Musalia Mudavadi, mawaziri na mwanasheria mkuu walikuwa miongoni mwa waliofaika zaidi kwa kupata ongezeko la shilingi 33,000. Mshahara wao ulifaa kuongezeka kutoka 957,000 mpaka shilingi 990,000. Wengine waliopata ongezeko la shilingi 33,000 ni kama mkuu wa utumishi wa umma Felix Koskei na katibu wa mawaziri Mercy Wanjau, makatibu wa wizara, Inspekta Jenerali wa polisi Japhet Koome, mkurugenzi wa huduma ya kitaifa ya ujasusi Noordin Haji wangeongezewa mshahara wa shilingi 27,325. Sasa wangepokea mshahara wa shilingi 819,000. Ingawa Rais William Ruto na naibu wake Rigathi Gachagua watasalia na mshahara wa awali, wabunge na maseneta nao walikuwa wameongezewa shilingi 14,000 na sasa mshahara wao ungekuwa 739,600. Spika wa Bunge la Taifa Moses Wetangula na Spika wa Seneti Amason Kingi wangepata nyongeza kutoka milioni 1.1 hadi milioni 1.2, huku manaibu wao Gladys Boss Shollei na Kathuri Murungi kutoka 948,000 hadi 996,000. Kiongozi wa wengi bungeni Kimani Ichung'wah na kiongozi wa wachache Opiyo Wandayi pia kutoka 784,000 hadi 800,000, ilhali Opiyo amepuzilia mbali pendekezo hilo.
It would be insensitive for us as members of parliament to accept any purported salary increment amidst the rage that is out there.
Mshahara wa wabunge wa mwaka uliopita ulikuwa mshahara wa 435,000, marupurupu ya nyumba 150,000, mfumo wa kubadili mishahara 140,000 na marupurupu ya jumla ikiwa ni 725,000. Sasa wabunge kutoka mrengo wa Kenya Kwanza na Azimio wameungana kupuuzilia mbali pendekezo hilo.
The staff of parliament have to be honest with Kenyans. In the way the budgets of parliament are prepared, there are ways and means of reducing the expenditure in this house in a manner that will reduce the burden on taxpayers.
How dare you publish salary increments for public and state officers at such a time as this?
Good people, we have been told that it's not possible, that members of parliament will never do it. We don't have an option. We must do it, Mr. Speaker.
Swala ibuka sasa likiwa ni kipi kilimchukua Rais William Ruto muda kuzungumzia swala hili, kwani siku mbili baada ya notisi hii kuchapishwa na tume ya SRC, Ruto kupitia kwa msemaji wa serikali Hussein Mohamed sasa ameiomba hazina ya serikali kuchunguza upya notisi hiyo.
Agizo hilo kutoka kwa rais linakuja baada ya waziri wa utumishi wa umma Moses Kuria kusema hatatekeleza notisi hiyo, akisihi SRC kuzingatia Mkenya wa kawaida kabla ya kufanya uamuzi. Grace Ng'ang'a, KTN News, Nairobi.
Mtazamaji, hayo yakiarifiwa, bunge la Seneti.